Kwa majina anaitwa Fadhila Yusufu Mataruma, ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Korogwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa uhai na afya njema ambapo tunaweza kuhudhuria katika iftari hii iliyoandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Korogwe ambaye pia ni mlezi wa SMAUJATA wilaya ya Korogwe. Tunashukuru sana mlezi wetu kutupa kadi ya mwaliko na kuweza kufika katika iftari hii. Lengo kubwa la SMAUJATA ni kupinga vitendo vya ukatili katika jamii, na hii ni sehemu ya kuiweka jamii pamoja kwa kuonyesha kwamba watu wote ni sawa na wanatakiwa kuishi kwa amani na upendo. Wito wangu kwa jamii ni kwamba waelewe kwamba ulinzi wa familia au kupinga ukatili unaanzia kwa ngazi ya familia, wilaya, mkoa hadi taifa. Kwa kila mmoja lazima ashiriki katika kupinga ukatili, na tutakapopinga ukatili basi tutaifanya jamii yetu kuwa na kizazi kilicho bora ambacho kinaweza kikafanya shughuli kama hizi. Tunachukulia mfano bora, huyu ni mkuu wetu wa wilaya ambaye ni mwanamke. Kama angekuwa amekatiliwa leo hii asingekuwa kiongozi mkubwa na akaweza kuwakusanya watu sehemu moja kama hivi. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba lazima tusiwakatili wanawake kwa sababu wanawake wanaweza. Kwa kumtumia mkuu wetu wa wilaya lakini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama SMAUJATA tunamuombea dua Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya, lakini pia muongoze katika majukumu yake. Lakini pia tunamuombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania azidi kuchapa kazi, na taifa kwa ujumla tunaliombea lizidi kuwa na amani na vitendo vya ukatili viweze kupingwa kabisa katika jamii yetu ya Tanzania. Na kwa sisi wanakorogwe tunasema ukatili Korogwe sasa basi.